Ya mambo ya kupasayo kutenda. Nataka nikwambie huyo Simoni Petro aliyopo Yafa ndio mimi jioni leo, ndio mimi jioni leo. Bwana nataka nikwambie neno moja, Bwana nataka nikwambie neno moja, fanya maamuzi sahihi, fanya maamuzi sahihi, mgeukie Yesu aliye hai, mgeukie Yesu aliye hai, fanya maamuzi sahihi ndani yako. Amua leo, amua leo kuambatana na Yesu, amua leo, amua leo kuambatana na Yesu.
Namkumbuka mtu mmoja, hawa ndugu zetu wale wenye kinani hapa, nafikiri unanielewa. Akaniambia mimi namwamini huyo mtu aliyekufa. Nikamwambia hivi unamjua huyo mtu?
Yawezekana
Wewe upo kwenye dinari ya watu hao. Nikamwambia unajua yule alikuwa ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Nikamwambia kuna utofauti mkubwa sana kati ya mtu ambaye umeweka matumaini na huyu Yesu tunayemwamini, kwa sababu Yesu
tunayemwamini hakuzaliwa kibiolojia, kwa sababu biolojia inasema ni lazima mwanamke akutane na mwanaume. Lakini nataka nikwambie yule ambaye unamwamini, nataka nikwambie
ukisoma wao wanaitwa Qur'an, sema hivi, wakati mama yake Muhammad akiwa na miaka 8, anasema baba yake akafa na akaamua kuondoka kwenda kwa mjomba yake akiwa na miezi 8, na kule akakaa kwa mwezi mmoja akatimiza miezi 9. Kwa hiyo nataka nikwambie nini, kwamba ilikuwa ni biological factor, yani kwamba ni sababu ya kibiolojia. Na ule mji ulikuwa unaitwa mji wa Maka, na ulikuwa ni utamaduni wao. Ndio maana unapofika kipindi fulani lazima uende Maka. Na nikamwambia hivi, unajua ule ulikuwa ni mpango wa mwanadamu kabisa, na ilikuwa ni sababu ya kibiolojia kuzaliwa kwa yule mtu.
Na ndio maana hata alipokufa mwili wake hata sasa upo udongoni umeoza. Nataka nikwambie habari za mtu mmoja anaitwa mwanaume wa mwanaume, ambaye kuzaliwa kwake Biblia inasema ya kwamba uweza ulikuwa mabegani mwake, mtoto mwanaume, mtoto mwanamume, ambao watoto wengine wakizaliwa wanaitwa watoto wa kiume. Yaani Yesu anazaliwa anaitwa mwanaume, watoto wengine wakizaliwa wanaitwa watoto wa kiume, lakini Biblia inasema kwamba uwezo wa kifalme ulikuwa begani mwake. Anazaliwa anaitwa baba, anazaliwa anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Na huyo jioni leo anataka kufanya maamuzi sahihi, anataka kufanya maamuzi sahihi. Ugeukie yeye, ugeukie yeye, fanya maamuzi sahihi mama yangu, fanya maamuzi sahihi kijana mwenzangu, fanya maamuzi sahihi jioni leo. Bado Bwana ana nafasi ya kukupatanisha na pendo lake, lile pendo ambalo Adamu alipoteza, yale mahusiano ambayo Adamu alipoteza. Ezekieli anasema, ukisoma Ezekieli 16 anasema nalikufanya mwanadamu kuwa mtu wa samani, nikakuvika vitu vya samani. Ni kweli Bwana alitupa vitu vya samani, maana wakati anamuumba mwanadamu alishaandaa mazingira jinsi mwanadamu atakavyoishi, lakini licha mwanadamu kupewa vyote bado akawa mwasi. Nataka nikwambia kwamba licha uasi ambao umefanya, licha uovu ambao umefanya, nataka nikwambie ipo neema ya kurejea tena, ipo neema ya kuweka matumaini tena kwa Yesu, ipo neema, ipo neema kijana. Kuokoka ukiwa kijana inawezekana, kuokoka ukiwa mzee inawezekana. Nataka nikwambie, fanya maamuzi sahihi, usiwe kama mtu mmoja. Yeremia anasema ya kwamba baba zetu walifanya uovu na watoto wakatoa maovu ya baba yao. Nataka nikwambie ilifika wakati Yeremia akasema ya kwamba Bwana utugeuze nasi tutageuka. Bwana utugeuze, akiwa na maana ya kwamba alifika hatua akaweka matumaini yake kwa Mungu aliye hai. Nataka nikwambie mama, geuza mtazamo wako, geuza, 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 mwelekee Yesu, mwelekee Yesu, mwelekee Yesu. Yeye anasema ya kwamba yeyote aniaminie mimi hatapotea kamwe, hatapotea kamwe, hatapotea kamwe. Mungu anataka kupatanisha jioni leo. Mungu anataka afanye upatanisho na wewe, na upatanisho ni upatanisho binafsi, ni upatanisho wa mtu mmoja mmoja na Mungu, ni swala kujikagua wewe mwenyewe kwenye swala mahusiano yako na Mungu. Nina neno jema ya kwamba bado nafasi ya kurejea ipo, bado nafasi ya kurejea ipo, bado neema ipo, bado neema ipo. Usijutie kwa nini nimefanya maovu haya yote, usijutie imekuwaje.
Imekushukia leo, neema imekushukia leo.
Usiogope, usiogope, bado Mungu anakuhitaji, bado Mungu anakuhitaji, bado Mungu anataka ufanye maamuzi sahihi. Yoshua akasema, mimi nitamtumikia Bwana, mimi nitamwamini Bwana, mimi nitamwamini Bwana. Haijalishi ninyi mtakataa, haijalishi wazazi wangu wanakataa, haijalishi wazazi wangu wananipinga, mimi nafanya maamuzi sahihi ya kumgeukia Mungu wa kweli, nafanya maamuzi sahihi ya kumgeukia Yehova, Mungu mwenye nguvu na uwezo, ambaye miungu yote haiwezi kumshinda, maana yeye ni Mungu aliye juu ya miungu yote, ni Mungu mwenye uwezo. Jioni ya leo nataka umwamini Yesu.